Ndugu yangu and all the leaders who are here, my sister Sicily Kariuki, with whom I served in President Kenyatta's cabinet, na marafiki zote wako hapa siku ya leo. Senator Methu, thank you so much for the invite. Na niseme tu ukweli, leo nimekuja hapa like many people in this country, unajua mimi nasema tu mambo vile iko, mengine ninajifunza, nikifanya makosa mtanisamee. I really admire this man. Huyu ni mtu mzuri sana, huyu senator wenu. Na very hard working person, very straightforward, na hivi karibuni tunafanya kazi karibu vizuri. Sina nia mimi ya kumtoa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka tuwe pamoja. Tufanye kazi tukiwa pamoja. Nimekuja hapa nikiwa na marafiki zangu na viongozi wengine. Mheshimiwa Omingo Magara alitajwa pale, huyu ni kiongozi wa PDP, tumeandamana na yeye. Niko na national chairman wa Jubilee, Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio yule ako huku. Niko na kijana mwingine hapa, Deputy Secretary General wa Jubilee, Bwana Zack Kinuthia, yule upande ile, na pia yule msichana wetu, our youth leader Angel Mbuthia alitajwa pale, kiongozi wa vijana katika chama cha Jubilee. Wengi wa watu ambao wamesimama hapa viongozi waliingia kwa siasa kupitia kwa chama cha Jubilee. Ndio sasa naona vizuri Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu sisi katika United Opposition tuko katika boma moja, nyumba ya mama, nyumba ya mama mwingine na nyumba nyingine. Sasa tukiwa vile tulivyo kwa hizi nyumba zote tunakulanga pamoja, sababu ni boma moja. Kwanza wetu akiingia hapo kwa nyumba yako nakula hii kwa nyumba nyingine, sisi tuko timu moja. Fika wakati ule tutakubaliana vile tutaenda mbele tukiwa pamoja. Jambo la pili, na viongozi wengine kutoka hapa, hata huyu Wanjiku Muhia huyu nimeona kwa muda mrefu sana, wakati nilikuwa waziri kwa serikali, huyu mama roho safi tulikuwa tunafanya kazi na yeye sana sana wakati huo. Na pia ni mtu mimi namuenzi na ninamheshimu sana. Na hawa wazee wengine nimeanza kujifunza mambo muhimu sana kutoka kwa kina Senator Nyutu, vile wanafanya kazi na bidii na kusukuma maneno mbele, na hii mpango tuko nayo tukiwa katika timu moja. Mimi naona tuko timu kali sana na tunaendelea mbele. Wengine kama Kabando wa Kabando walikuwa student leaders wakati nilikuwa pande hiyo zamani. Kwa hivyo tuko na historia na viongozi wengi ambao wamekuja hapa. Nitasema maneno mawili matatu na nitakuwa mfupi sana. Kwanza, Father, nakushukuru. Umetuhubiria mzuri sana kwa sababu wa vile tulivyo hapa tulikuja pia kupata chakula cha roho, na umetuambia vizuri sana tuwe chumvi ya dunia, sisi tuwe kielelezo na yale ambayo tunayafanya yawe mambo ya maana. Ndugu zangu, niwaambie hivi, mjadala tulio nao sasa katika jamhuri yetu ya Kenya kuhusu uongozi ni kwa sababu wale wengine viongozi ndugu zetu wale ambao wako kwa serikali hawajakuwa chumvi, wamekuwa shida. Sasa kwa sababu yao na mambo yao, kuna kilio kila mahali katika nchi ya Kenya. Ndipo mimi nataka kuwaomba tafadhali, and I want our national leaders to understand this. Tumeanza sasa conversation on the national elections and this is about our country. Mtu asione kwamba eti tunaongea kwa sababu ya chuki ama mambo mengine. Mambo mengine yako wazi na tutazungumza wazi wazi hadharani, kila mtu akiona haya maneno, kwa sababu wewe unasema tubadilishe serikali, na ndio nataka wale viongozi wa serikali waache kuwadanganya wananchi. Kila wakati wanasema eti Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, eti hao watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Alafu ya tuko na mpango na tukiwatoa uongozi kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani, viongozi wa serikali wanatudanganya, wanadanganya wananchi eti watoto wameingia shule 100%. Na mliona hata kwa Citizen Nipashe jana, vile watoto wanalia, watu hawajaenda shule, wazazi wanahangaika. Na mimi mnajua, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na nilizurura hapa, hata shule zenu zile ziko hapa pandeni, nilikuwa hapa kila wakati, Njambini Boys hapa nini, kuhakikisha kwamba watu wasicheze na watoto wetu na wasicheze na kazi, tulinde, tuhakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Sasa huu mchezo tulikuwa tunapigana nao wakati huo ndio umerudi sasa saa hii, wakati viongozi wa serikali hawana haja na kutumikia wananchi. Sisi tunataka serikali. Mtu akituuliza kwa nini tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya, ili hii shida tuko nayo ya afya tuisuluhishe. Ningependa kuzungumzia mambo haya mawili. Kwanza, haya mambo ya kuajiriwa kwa walimu. Hawa viongozi wako hapo wa kisiasa wanaelewa. Sasa imekuwa mambo ya aibu, eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Eti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muhia, yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui ama Mukunji. Kwa sababu kama mtu mmoja ndiye anaandika walimu, mtu mmoja, mabarua zinapelekwa kwa ofisi moja ili waandike walimu namna hiyo. I mean, Wakenya mnataka nchi yetu iendeshwe namna hiyo? Hapana. Mtoto kutoka hapa Njambini ako na haki ku apply aende aandikwe kuwa ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana. Tunaelewa, tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Walimu, teacher unions leo, vile mmesikia hapa mwisho haya maneno, we will be very honest and we will tell the country these things. When we left the government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri. In 2 weeks or 3 weeks, the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika kule nje, eti outcover ya polisi ni 3500. Nani atatibiwa na 3500 outpatient? Sasa polisi wanalia huko, walimu wanalia huko. Huo ndio uongozi. Alafu sasa wanasema sisi hawa wa upinzani sisi hatuna akili. Wale wako na akili ndio hiyo akili kubwa. Akili ile ni ya kupora pesa ya wananchi. Watu wako na akili nyingi kutoka ofisi moja, hiyo ndio akili. Wananchi wa kawaida hawa hawana nafasi sawa na wale wengine ya kupata hiyo kazi. Kwa sababu ya akili nyingi, unachukua pesa hiyo ya insurance ya walimu, mnapea makampuni zenu. Walimu wote 400,000 wanahangaika kwa sababu hao walimu na sisi hatuna akili. Nyinyi ndio mko na akili. Jamani wananchi, hiyo ndio akili kweli? Hapana. Sasa hao waungwana tunataka kuwaomba hivi, tutakuwa na nafasi ya kuongea mambo mengine mengi, lakini wananchi nawaomba, sisi zote Kenya tunateseka. Shida mlio nayo hapa Nyandarua ndio shida mtu wa Nyamira anasumbuka nayo, ndio shida mtu wa Siaya anafikiria, ndio shida ya mtu wa Embu. Tafadhali tuungane. Hata mkiwa hapa Mlima Kenya, ni vizuri vile mnaongea. Huu ni wakati wa kuungana kama Wakenya, tufikirie maneno ya Wakenya. Tuko tayari kushirikiana na hawa viongozi kwa mbele kama taifa ama kama nchi, kama hatuungani sisi wote pamoja. Kwa sababu sasa mmeona labda Kenya hii sampuli ya watu ni wawili, Mheshimiwa Gachagua, wale wako na akili na wale hatuna akili. Wale wako na akili wanachukua vitu ya watu. Hapa Naivasha ukiona kuna watu pesa ambao walikuwa na shamba pale Ndabibi wanasumbuka, wale wako na akili wanachukua hiyo shamba, kwa sababu pesa wale hawana akili na sisi hatuna akili. Wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo wanaichukua.
Wakienda huko kwingine, huko Narok na kule kwingine, wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo, hata kama ni ya serikali, wanaichukua. Ukaleo hatuna akili, wale hatuna akili tunabaki tukihangaika namna hiyo. Tafadhali ninawaomba ndugu na dada, tuungane pamoja. Nimalizie hii ya mwisho. Uchaguzi umeanza na tutaanza mambo ya kampeni hapa. Tafadhali vijana, register to vote, chukueni kadi ya kura. Lakini wananchi ninawaomba, tumekuwa katika safari hii before. Watu wanapita hapa, kila mtu anaongea maneno tamu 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 hivi kama sukari, wengine wakibeba mabibilia, wengine wakiimbaimba hapa. Nyimbo ni sawa, lakini mufikirie hali ya nchi hii siku za usoni, tutakuwa namna gani? Sababu mimi najiuliza kila wakati, hawa wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3.5 ama miaka 4, ukiwaongeza miaka ingine 5, kweli kutakuwa na nchi inaitwa Kenya? Tutamalizika sisi wote. Na hata wakiuliza kila wakati eti wanataka waongezewe muda. Unajua ukipewa kazi unaomba uongezewe muda kufanya kitu fulani. Wao tunawaongezea muda kufanya nini? Yaani tunawaongezea muda watoto wetu waendelee kukaa nje ya shule. Tuwaongezee muda tuendelee kuteseka na SHA. Tuwaongezee muda waendelee kuchukua yale mashamba. Wale hatuna akili hatuwezi chukua, wale ambao wanachukua wale wako na akili. Tafadhali hiyo maneno ya kuambiwa tuongezee, waulize tuwaongezee muda kwa nini? Why do you want more time? Ufanye nini? Sababu sasa hakuna kitu unafanya saa hii, tukuongezee muda ufanye nini? Ili tuendelee kuteseka, tuendelee kusumbuka. Wananchi tukae pamoja. Sisi ni wamoja. Hapa Nyandarua kwanza, vile Mheshimiwa Justin amesema, hata mimi niko na marafiki wengi hapa, viongozi wengine huko wa Jubilee, sisi zote ni boma moja. Hata kuna kanisa hapa ya Seventh Day Adventist, nitakuja hapa hivi karibuni. Mheshimiwa Methu, siku hiyo twende na wewe SDA, nikupeleke SDA pia. Au umenileta leo kwa kanisa yako. Tutembeleane, tuwe pamoja, tuzidi kutengeneza urafiki, tujengane, tuhakikishe kwamba nchi yetu inakaa pamoja na tunafaulu tukiwa pamoja. Mungu na awabariki na asante kwa mapenzi yenu. Hakika nyinyi viongozi wenu hapa, wale ambao tumejuana na tumefanya kazi nao, niseme tu kweli ni watu wa mapenzi, ni watu ambao, na mimi nina furaha na namshukuru Mungu kujiunga na nyinyi na kuwa na nyinyi hivi vile tulivyo leo. Mheshimiwa Gachagua, tutaendelea kutembea pamoja. Ndugu yangu Justin Muturi, tutaendelea kutembea pamoja. My sisters hawa mko hapa, Mheshimiwa Sicily Kariuki, mjumbe wa hapa, tutatembea pamoja ili tukae pamoja, tuhakikishe kwamba nchi yetu tunaifikisha mbele hapo mahali tunaenda. Mungu na awabariki. Asante sana, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana tena hivi karibuni hapa tukitembeleana. Asante sana.
Asante sana Dr. Fred Matiang'i. Rĩtiagĩkinya ihinda. Rĩtiagĩkinya ihinda. Rĩtiagĩkinya ihinda. Nĩ mwĩharĩirie? Atumia mwĩkuo? Atumia mwĩkuo? Cia kahĩĩ nĩ cigana? Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ.